Bangi ni kitu kibaya.
Qur'ani imeandikwa na watu na mikono. Usituambie hapa oh, imeshushwa, imeshushwa. Muhammad bin Abdullah alivyoenda kwenye pango hajapata Qur'ani. Usituambie kama Qur'ani ilishushwa kwenye mlima wa Jabal Nuru. Jamani, Muhammad bin Abdullah alienda kwenye pango kupata Qur'ani akakutana na mzimu.
Sasa huyu bwana huyu katika maneno ambayo anayoyasema, kwanza bangi zimemuharibu. Bangi ni kitu kibaya sana, mishipa yake yote ile ya fahamu ina moshi wa bangi, kwa hiyo lazima aseme haya anayoyasema. Lakini wakati huo anaposema amepewa na mizimu, alafu ye mwenyewe anarudi tena kujikanyaga, anasema hata Qur'ani yenyewe hakupewa.
Muhammad bin Abdullah aliulizwa huyo na ule mzimu kule. Unaambia mzimu ulikuja kama mtu. Jamani, unaambiwa unaambia yule mzimu uliozungumza na Muhammad bin Abdullah kwenye pango pale anataka kupata kitabu na kitabu hajakipata.
Unaona namna bangi inaofanya kazi katika kichwa, eh? Tuna haja ya kutoa ilmu ili watu waweze kujua. Subhanahu wa Ta'ala anasema tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wenye cheo. Inamteremkia nani? Bwana Mtume Muhammad. Wakati Mtume akiwa katika Jabalun Nur, ili zilimteremkia aya tano za mwanzo. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqi, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi ni aya zinamshukia Bwana Mtume Muhammadin katika Jabal An-Nur. Mwenyewe aloteremshiwa anasema hapana, ni Allah. Alafu anatokea huyu Rasta, yeye anasema hapana, ni mzimu. Hivi kwa akili ya kawaida nani mkweli baina ya huyu Rasta na baina ya mwenyewe aloteremshiwa hiyo Qur'an? Lakini jambo la pili anapoisema kwa maana Qur'ani imeandikwa na watu. Kwa kuwa Qur'ani imeandikwa na watu hakiwezi kuwa kitabu cha Mungu. Yaani itakiwa Mungu mwenyewe ndo aandike kwa akili yake. Bangi ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo wakati inamteremkia Bwana Mtume haikuwa makaratasi, bali ilikuwa ni wahai. Lakini baada ya Mtume kuondoka ikaonekana wahai huu utafanyaje? Utapotea. Ndio watu wakafanyaje? Wakakusanya na kuandika yale maneno ya Allah yalomshukia Bwana Mtume Muhammad kwa ajili ya kuihifadhi asipotee. Sasa yakaandikwa katika kitabu kikaitwa Mushafu au Qur'anul Karim. Bwana hawezi kuyajua haya zaidi ya kujua mmea bangi kali inapatikana wapi. Hili ndo anaweza kulijua yeye.
Mbona Mungu alijui jina la Musa la kweli? Kaandika hili jina la Saudi Arabia hili. Musa ki Saudi Arabia. Jamani Usitudanganye hapa kabisa. Alafu na huyu nani? Ibrahim.
Yaani Mungu kashindwa kutaja, wewe ndo huwezi kutaja. Kwa hiyo haya yote mnaona anasema ni bangi. Na cha ajabu anasema kwamba ile Al-Kaaba ni kiringe tu.
Tuletea uzushi hapa kabisa na biashara hizo za Saudi Arabia. Unazunguka kilinge, mtu unazunguka lile Kaaba mara 7. Jamani, huo si mzimu huo? Mle mwenye Kaaba mle ndo mwenye ile miungu 360 ile kuwemo mle ndani.
Ndio maana kuambia hizi ni bangi, kwa sababu pale katika Al-Kaaba kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad, yani baada ya Nabii Isa alayhi salatu wasallam, kwa sababu Al-Kaaba ilijengwa na Nabiyullah Ibrahim, ndio ambayo aliyojenga alayhi salatu wasalam. Kisha baada ya hapo ikapita miaka mingi sana, kwa hiyo watu wakaacha ule utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaanza kufanya ibada za kuabudia masanamu. Kwa hiyo wakaweka pale masanamu hayo 360. Kisha baada ya kuyaweka yale masanamu 360, Mwenyezi Mungu anamtuma Bwana Mtume Muhammad akaja kuwaambia watu hichi mnachokifanya si kitu sahihi. Yakaondolewa hayo masanamu kwa sababu ni ibada ya kishirikina. Kwa hiyo yakaondoshwa yale masanamu, pakabaki kuwa ni sehemu ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye anaposema mna 360 mle, hakuna hata sanamu moja pale. Ni yeye tuna bangi zake ndo zinamtuma yeye aone katika hali za namna hiyo. Mimi huyu bana katika maneno anayosema, inawezekana bangi imetengeneza kilinge ndani ya kichwa chake, kwa hiyo anaona sana pale Al-Kaaba na penye kama vile ile kile kilinge kilichotengenezwa na bangi iliyo ndani ya kichwa chake. Nimeona watu wengi sana wamejitahidi sana kumweka sawa, lakini ni mtu ambaye anaonekana moshi wa bangi umekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kujitahidi sana vijana wa Kiislamu kusoma sana dini yetu, kuifahamu kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ni mtu wa kupuuzwa kabisa, ni kumpuuzilia mbali.
Kwa sababu hana lolote la maana analozungumza, hana anachojua, anaporoja poroja tu vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wasia wangu au wito wangu, watu tusome sana dini, tumjue sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kadhalika tujitahidi kutoa ilmu sana kwa watu kama hawa. Huenda Mwenyezi Mungu anaweza kuwarejesha katika njia ya haki biidhnillahil karim.